Yohana 3, nitasoma 1 mpaka 3, nitasoma tena 6 mpaka 7 na nitasoma 15 mpaka 16. Na pia mtu ataandaa Luka ama Luka Mtakatifu 7:1 mpaka 10. Kila mtu atajisomea kwa sababu ya muda sitasoma, lakini utasoma pale, utasikia habari ambayo iko pale, nitaigusia katika kuendelea. Na bila kukawia nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nasoma Ufunuo wa Yohana 1 mpaka 3, inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia, yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala utaijua saa nitakayokuja kwako. 6 inasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hilo ambalo Roho yaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. 15 inasema hivi: nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Baba wa neema na rehema, mtakatifu wa watakatifu wote, asante kwa ajili ya neno lako, Muumba na mkombozi wetu. Neno hili ni lako, mimi ni chombo tu Baba, nitumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili Baba, neno hili likaweze kufikia mtu, likaweze kusaidia maisha yake, likaweze kutubadilisha hasa zaidi Baba, likaweze kutupatia mwelekeo mpya katika wakati wa kukumbuka kufa na kufufuka kwako. Naenda kuteka nyara Baba kila spirit, roho zote Bwana ambazo zinayumba yumba kuhangaisha watu wako, kuwachanganya Bwana, kuwafanya wasieleweke, ili neno hili lisiweze kupata nafasi katika maisha yao. Baba, hazina na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua ushukani, uweza, nguvu na mamlaka Baba, zote ni zako. Takapofika mwisho, sifa na utukufu zitakurudia. Tukuka Baba na utawale, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme zote pamoja, amen.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Tumelisikia neno la Bwana, na siku ya leo topic kama kichwa cha neno ni kuhusu matendo. Matendo yangu na yako. Tumesikia kabla tusikilize neno, tumesikia wimbo ambao tumeimbiwa mahali hapa. Matendo yangu ni nuru ya ajabu kwa wale walio pale nje. Matendo yangu kama Mama Micheline ni nuru ambayo inaweza kusaidia wale ambao hawajampokea Yesu waweze kuona jambo jipya, waweze kujua kuna utofauti kati yao na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika wakati ambao tunajiandaa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo mimi na wewe tunaitwa Wakristo siku ya leo. Kazi ambayo Mungu wetu aliifanya, kujitoa ambayo Mungu wetu alijitoa, mateso na mahangaiko ambayo Mungu wetu alipitia. Tuko katika kile kipindi cha kukumbuka.
Amen.
Na nilipokuwa na tafakari huu msimu, nikamwambia Bwana anipatie neno. Wiki iliyopita nilikuwa naongea kuhusu familia. Na tunapofikiria neno ambalo niliongea last week na neno ambalo naongea siku ya leo, ni kama niko tu katika msingi ndani tu ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hapa siku ya leo tunazungumzia katika matendo.
Maandiko nasema tusikie neno ambayo malaika amelinena kwa kanisa. Mahali ambapo wanasema kwa kanisa lililoko Sardi, weka neno ambayo neno lililoko Buffalo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Buffalo, New York. Haya ndiyo anenayo yeye aliyo na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoonekana mbele ya watu, wanaona we ni kiumbe hai. Unapopita barabarani, watu wanaona uko hai. Wanapokuona unatembeza gari, unafika mahali unapark na unashuka kwa supermarket, watu wote wanaona pale kuna mtu ambaye ako hai.
Amen.
Lakini maandiko yanasema unaonekana kuwa hai lakini umekufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza jiuliza, niko hai, natembeza gari, napumua, naenda sokoni, nalala, naamka, naenda kazini na natembea, nimekufa namna gani? Matendo yako unayoyatenda yamekufanya wewe kuwa mufu. Maana kuna mambo ulikuwa unayatenda na saa hii hauyatendi tena.
Amen.
Kuna mambo yanaanza kufa ndani yako. Kuna yale mema ulikuwa unawatendea watu, saa hii umeacha kuyatenda. Kuna yale mashauri ulikuwa unawapatia watu, saa hii umeacha kuwapatia. Kuna ile heshima ulikuwa unapatia watu, ukiwaona unawaheshimu, saa hii umeanza kuwadharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo inakugeuza wewe kuwa mufu hata kama unatembea. Inaigeuza mimi kuwa mufu hata kama ninasimama hapa na ninahubiri. Inakugeuza wewe kuwa mufu hata kama unaona unaendesha gari. Kuna mambo mazuri ulikuwa unayatenda na yanaanza kufa. Na neno linakuja kutukumbusha. Na wakati napoongea, kila wakati nazoea kusema wewe unazijua. Unajua tabia zako, unajua mwenendo wako, unajua maisha yako, unajua msimamo wako kama Mkristo. Tunapotoka mahali hapa, tukuache mahali hapa na tutume mtu enda akatembee mahali unaishi. Tumwambie unaishi mahali fulani, tumpe address ya nyumba, apate wale watu majirani walibaki pale, ambao ni mataifa, ambao wao waenda kanisani, wanabakiaka tu pale, lakini wanajua mimi Mama Micheline kama jirani yao. Tunapotuma watu saa hii waende pale, wakati we uko hapa, wale watu watanena nini kuhusu wewe?
Amen.
Wale majirani watatupatia ushuhuda gani kuhusu wewe? Wale wandugu wengine uko nao katika nyumba ambao bado wanakataa kumpokea Yesu, na wewe uko katika hiyo nyumba kila siku, na wewe unakula na wao kila siku, na wewe unalala na wao kila siku, na wewe umeishi na wao miaka na miaka, na wewe ni mhubiri, unajulikana mhubiri mkubwa wa kimataifa. Wale watu tunapotoka kwenda kuwauliza kukuhusu, watatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika kipindi cha kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Ni wakati ambao tunafaa kujitoa, kujikatalia mambo fulani kama vile tumeambiwa. Tabia zangu zinaweza kuwa wewe usijue vizuri, lakini mimi mwenyewe dhamiri yangu najua yale ambayo ninatenda wakati nyinyi hamuko, tunapoachana wiki mzima, wewe unaweza kuwa ujue, lakini mimi mwenyewe najua yale ambayo watu wanaweza kushuhudia juu yangu wakati siko, ama wakati nimeanguka siku ya leo nikikufa mahali hapa, na waweke kwa Facebook waseme huyu mama alikuwa anahubiri amekufa. Kuna mambo ambayo watu wataongea, wale ambao wananijua wataongea nini kunihusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Yesu alikuwa anatembea na mitume, akaenda nao huku, akawapatia chakula, akawaenda huku wakalala, akaenda huku wakaamka, wakaenda kwa boti wakapanda. Walizunguka mizunguko mingi, lakini ilifika wakati Yesu alikuwa anataka kujua hawa watu, japo niko na wao kila siku, japo tunakula na wao, tunapanda milima tunashuka, tunaenda jangwani tunatembea, hawa watu wananijua mimi kama nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kama Wakristo kuweza kupata muda ya kukaa Hata kama mko watu wawili katika nyumba, kuwa na ile ujasiri ya kumuuliza yule partner ambao mnaishi na yeye. Kuwa na ile ujasiri ya kumuuliza yule dada ambao mnaishi na yeye. Dada yangu wewe tumeishi na wewe wiki 2. Ndugu yangu wewe tumeishi na wewe sasa ni wiki 3. Dada yangu wewe tunaishi na wewe ni mwezi moja. Unanionaka namna gani? Juu mimi najua niko Mkristo. Mama Micheline najua mimi niko Mkristo. Lakini wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unanijua, wewe ambao tunakutanaka katika mikutano mbalimbali, wewe ambao tunakutanaka pale kazini tunafanya kazi pamoja, wewe ambao tunakutanaka katika masherehe mbalimbali, unanijua mimi kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia wimbo wanasema wanapoona wema wetu wamtukuze Bwana.
Amen.
Wanapoona matendo mema ya Mama Micheline ikaguse yule mama yuko pale anakataa kuokoka, aseme hii maisha ni mazuri na mimi nitaokoka.
Amen. Amen.
Wanapoona matendo mema yako pale kazini unafanya kazi, maana kila mmoja ako hapa anafanya kazi na watu wengi. Wacha tabia zako zikawa tofauti na wale watu wengine.
Amen.
Wacha maisha yako, tabia zako zikawe barua ambao watu wanaweza soma, inaweza kuwasaidia.
Amen.
Maandiko yanasema sisi ni nuru. Tumesikia watu wengi wanasema ni wapumbafu, wanachukua nuru zao, wanachukua taa, wanaweka ndani ya vitunga. Ninapochukua taa niweke ndani ya hiki kikapo na nibebe kifuniko nifunike, hakuna mtu ataelewa kama hapa kuna taa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiweka taa hapa ndani, humu mote mtakuwa giza, tutakuwa katika giza, hakuna mtu atajua hapa kuna taa. Matendo yangu ni taa ambayo nafaa kuangazia yule dada yuko pale. Matendo yangu ni taa ambayo nafaa kuangazia yule jirani yuko pale. Matendo yangu ni taa ambayo nafaa kuangazia wale vijana ambao wako pale.
Amen.
Wanapoona tabia zangu, wanapoona mwenendo wangu, wanaposikia maneno yangu ninapoongea, wakaweze kusema huyu mama ako na Mungu.
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Jinsi tunaona huyu mama si kama yule mama mwingine ambao tunajua.
Amen.
Jinsi tunasikia huyu mama anaongea sio kama vile yule mama mwingine anaongea.
Hallelujah.
Lazima Ukristo wetu uwe na utofauti.
Amen. Amen.
Lazima kuwe utofauti. Mtu anapokuona, hata kama utamsalimia tu mkipitana, asikie roho ya Bwana, asikie ile uwepo wa Mungu, aseme huyu mtu ananisalimia, lakini huyu mtu nasikia sio mtu wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika wakati wa Kristo wanapenda kuishi ile maisha ya ubinafsi, ile maisha wanasema private life. Hiyo ni mambo yangu, usiingilie. Kama tunakutana kanisani, wacha tuombe, na tukishamaliza ibada usiingilie kwa mambo yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unajua uko na maisha private, ninakutangazia wazi na sitachoka kurudia. Wewe si Mkristo, bado haujaokoka. Wewe bado uko mtu wa mataifa. Wewe ishi maisha yako ya ubinafsi vile unataka. Maana hata maandiko yanasema wale ambao wanataka kuua waendelee kuua. Wale ambao wanataka kuzini waendelee kuzini. Wale ambao wanataka kuwa wakosefu wa adabu waendelee kuwa wakosefu wa adabu. Wale ambao wanataka kuwa wenye kiburi waendelee kuwa na kiburi. Lakini kuna Bwana wa mabwana ambaye anakuja.
Amen.
Mungu wetu anakuja kulipa kila mmoja kulingana na matendo yake.
Amen.
Sio kulipa Mama Micheline kulingana na tabia za watoto wake. Sio kulipa Mama Micheline kulingana na tabia za mume wake. Sio kulipa Mama Micheline kulingana na tabia za majirani. Atakuja kunilipa kulingana na tabia zangu, kulingana na mwenendo wangu, kulingana na yale matendo ambayo ninayatenda. Tunasoma maandiko yanasema yeye ndio ako na uwezo ya kufungua, na yeye akifungua hakuna yule anaweza funga.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yeye ako na uwezo ya kufungua kile ambacho tunataka, ni yeye ako na uwezo.
Amen. Hallelujah.
Ako na uwezo wa kufungua na ako na uwezo wa kukataa. Akisema amefunga, hakuna mtu anaweza kwenda kunegotiate na yeye.
Hallelujah.
Mungu wetu wakati anataka kuamua kwa ajili ya maisha ya mtu, Mungu wetu wakati anataka kufanya kitu chochote, akwake na kamiti anasema naita ma MP na maminista na nini, mkuje tunegotiate.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni Mungu muumbaji wetu.
Amen. Amen.
Yeye ni Mungu mchungaji mwema.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu mfinyanzi wetu.
Amen.
Kama anataka kuamua, anaamua peke yake.
Ndio.
Hakuna mtu atamwambia hapo ulifanya makosa. Hakuna mtu atamwambia Mungu, unajua ungeenda mbele hii pande unaenda ni mbaya sana. Hapana. Yeye ni baba, atabaki baba na ataamua vile yeye anataka.
Amen.
Kwa hivyo tunapotembea na kujiita Wakristo, tunapoishi na watu wetu pale nyumbani, tunapoishi na majirani pale nje, tunapokuwa na watu mahali tunafanya kazi, kila siku ni vizuri tujiulize, Yesu akikuja saa hii anipate hapa kazini, saa hii nikianguka hapa chini niwe nimeanguka na sipumui, hawa watu watasema nini kunihusu? Hawa watu watabakia na ushuhuda gani juu yangu? Ni jambo ambalo tunafaa kulifikiria na kulitafakari kila siku kama Wakristo.
Amen.
Mkristo ana na maisha private. Mkristo ana na kile anasema hiki njoo kyangu, mimi nitafanya tu vile mimi nataka, mimi nitatembea tu vile mimi nataka, mimi nitajibu watu tu vile mimi nataka, mimi nitatendea watu tu vile mimi nataka. Maisha unayoyaishi kama Mkristo siyo yako. Maana maandiko anasema sio sisi tunaishi, ni Kristo ndani yetu.
Amen.
Ndani yetu muna makao ya Kristo. Na huyo makao unapoitumia vibaya, Kristo ako na uwezo na mamlaka na kifunguo cha kutenda vile anakusudia kutenda.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika msimu wa kutafakari kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani, ambao watu wakiniona wanasema Mama Micheline ni Mkristo, ambao ukipita pale watu wanasema huyu dada anapendeza, anaonekana ni Mkristo, ambao ukiimba pale watu wanabarikiwa, wanafurahi, wanasema huyu dada ni Mkristo. Kuna kazi ambayo Yesu alifanya, kuna gharama ambayo Yesu alilipa, kuna kujikatalia ambayo Yesu alijikatalia kwa ajili mimi na wewe siku ya leo tuwe jinsi tulivyo.
Amen.
Sio kwa sababu ya masomo tulisoma sana tukapata madigrii na ma PhD na manini na manini, zile zote ni sawa kwa sababu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani, lakini hazina kifunguo ya kufungulia mbinguni.
Amen.
Hawatasema sababu ulikuwa na degree wewe utaingia, huyu ambaye hana na diploma atabakia. Sababu ulikuwa na PhD wewe utaingia, huyu ambaye hakuendaka standard 1 atabakia. Matendo yangu ndiyo kifunguo cha kuniingiza mbinguni.
Amen.
Matendo yangu ndiyo itasaidia mimi kufikia zile baraka ambazo Bwana ameniwekea. Unaposoma katika kitabu cha Luka, hapo nilisema sitasoma kwa sababu muda wetu ni mfupi. Ukisoma hapo Luka kuanzia 1 mpaka 10, maandiko yanazungumzia habari ya huyo akida. Kuna akida mmoja alikuwa pale ambao maandiko yanatuambia ya kuwa kuna wakati mfanyakazi wake mmoja alikuwa mgonjwa, alikuwa hawezi. Na huyo akida ndani yake alikuwa na hiyo roho ya unyenyekevu. Akaona mimi sina uwezo wa kumfikia Yesu.
Amen.
Mimi sina uwezo wa kuweza kumkaribia Yesu. Mimi matendo yangu hayafai. Huyo ni mtu ambaye ni wa maana. Huyo ni mtu ambaye ni mtu wa value.
Hallelujah.
Huyo ni mtu ako juu. Siwezi kabisa, naogopa kumfikia. Lakini akanyenyekea chini ya wazee, akawaambia wazee, nasikia Yesu ako pande hiyo. Maandiko nasema akawatuma wazee, mwende mkamwambie Yesu, mtumwa wangu ni mgonjwa. Huyu baba, huyu akida alikuwa anapenda sana huyu mtumwa wake. Alikuwa anapenda sana huyu mfanyakazi wake. Hakupenda kitu chochote kibaya kumfikia. Hakukusudia jambo lote mbaya liweze kutokea katika maisha ya mfanyakazi wake. Akawaambia wazee, mnisaidie. Mwende kwa Yesu mkamwambie mtumwa wangu hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema wale wazee walipoenda kwa Yesu, ukisoma Biblia hata hawakusema Yesu tunakuja kwa sababu mtumwa wake ni mgonjwa, anatutuma umsaidie. Walifika wakamwambia Yesu, huyu anastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Huyu anastahili kutendewa hivyo, maana analipenda kanisa, analipenda taifa letu na alitujengea sinagogi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa na upendo, japo alikuwa mgeni katika hiyo nchi. Alipenda hiyo nchi ambayo alikuwa ndani. Hakujizuia na mali alikuwa nayo juu ya kutenda mema katika hiyo nchi. Alitoa mali yake na akajenga hekalu la Bwana. Alitoa mali yake na akajenga sinagogi, watu wakaanza kuabudu pale. Aliwaonyesha hawa watu upendo. Aliwaonyesha hawa watu hata kama mimi niko napita, niko mgeni, wakati ambao niko hapa mimi ni ndugu yenu. Mimi ni baba yenu.
Hallelujah. Amen.
Mimi ni rafiki yenu.
Mimi ni jirani yenu, chochote nilicho nacho tutachangia, chochote nilicho nacho tutashare.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema Yesu alianza safari ya kuelekea mahali kulikuwa mgonjwa. Na huyu akija aliposikia ya kuwa Yesu anakuja, akamwambia, Baba, haustahili kuja kuingia kwangu, lakini sema neno tu, sema neno moja tu, naamini huyu mgonjwa atakuwa amepona.
Amen.
Kwa sababu huyu akida alinyenyekea, alijua uweza, alijua mamlaka, alijua nguvu ambayo Yesu alikuwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema hapo hapo yule mgonjwa alikuwa amepokea uponyaji.
Amen.
Matendo mema ya huyu akida ilisaidia mpaka uhai wa huyu mfanyakazi wake.
Uh-huh.
Huyu hata si mtoto wake alizaa. Huyu sio dada walizaliwa na yeye utasema ni damu yake. Huyu ni mfanyakazi. Kama vile unaweza barikiwa leo ufungue kampuni na ubebe mtu yeyote kutoka sehemu yoyote akuje afanye kazi kwako. Huyu mtu haumjue, ni mtu tunaungana kwa sababu ya kazi. Lakini matendo yako mema, matendo yangu mema inaweza shusha baraka katika maisha ya huyu mtu.
Hallelujah.
Maana tuko pamoja kila siku. Maana tunaongea pamoja kila siku. Maana tunashirikiana pamoja katika kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe matendo yako inaweza saidia hata mtoto wako. Matendo yako wewe baba unayenisikiliza saa hii, mahali kote unapatikana, inaweza saidia watoto wako. Matendo yako wewe mama uko pale, ambao unajulikana kama kiongozi wa wamama mkubwa, ambao unajulikana kama mwinjilisti kule kanisani kwenu, ambao unajulikana kama mhubiri, ambao ukiwa kule kanisani wanakuita mama wa nguvu, ambao ukiwa kwa vikundi wanakuita la femme de valeur. Matendo yako mama inaweza kuokoa mtoto wako akiwa mgonjwa. Matendo yako mama inaweza kuokoa watu wa familia yenu. Matendo yako wewe unayenisikiliza inaweza kuokoa jirani aliye pale kando ambaye amefungwa, ambaye anaishi kwa mateso na vifungo, ambaye ametekwa nyara na huyo mwovu shetani. Tabia zako huko na yeye kila siku zinaweza kusaidia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hiyo ndiyo swali ambayo tunajiuliza wakati huu wa kukumbuka kazi ambayo Yesu aliyofanya pale msalabani. Tunapolala tujiulize hii swali, kila mmoja anapojiuliza yeye mwenyewe naamini ako na jibu. Maana kuna wakati tunafanya mambo unajua na unasema mimi njoo vile nakuwaka, watanifanya nini? Mimi njoo vile nakuwaka, mimi siwezi badilika, mimi watu hawawezi kunichezea. Wapendwa, Yesu alikuwa na nguvu, Yesu alikuwa na uwezo.
Hmm? Hallelujah.
Yesu angetumia ule uwezo ambao baba yake alikuwa amempatia, hata wale wote walikuwa wanaongea, hakuna mtu angeongea.
Uh-huh.
Lakini maandiko yanasema alinyenyekea mpaka kufa.
Amen.
Alinyenyekea mpaka kifo, kifo cha msalaba, kifo cha aibu. Akatolewa manguo pale msalabani, akawekwa taji ya miiba kichwani, uchungu mwingi, damu ikatiririka, akadungwa mkuki katika ubavu, damu na maji ikatoka. Uchungu, uchungu wa ajabu ambao wewe na mimi hatujawahi pitia jambo hii duniani ambalo linaleta uchungu kama ile Yesu alipitia.
Amen.
Hata kama uko pale unalia unasema mimi nahangaika, mimi nateswa, mimi nasumbuka, mimi nimeachiliwa, haujapitia mateso ambayo Yesu alipitia.
Amen.
Na hayo yote aliyapitia sio sababu kuna jambo alifanya, ni kwa sababu ya ile wewe ulifanya na ile mimi nilifanya, ndio ilifanya yeye apitie.
Hallelujah.
Tuko katika msimu wa kukumbuka. Nataka wakati napoongea dhamiri yako ianze kukuongelesha. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Baba, nimetambua bila wewe siwezi. Mwambie Baba, matendo yangu sio mazuri, tabia zangu sio nzuri hata kwa watoto wangu, tabia zangu sio nzuri hata kwa majirani, tabia zangu sio nzuri pale kazini. Nikitoka pale watu wanafurahi, wakati nakuja wanasema huyu mtu amekuja tena, kwa sababu ya tabia zangu, kwa sababu ya kuongea kwangu kubaya, kwa sababu ya kuvaa kwangu kubaya, kuna wakwaza watu. Mwambie Mungu akusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Naomba tuweze kusimama.
Tuweze kusimama, tuanze kutafakari matendo yetu. Jiulize siku ya leo, matendo yako wewe inawapendeza watu? Jiulize wewe, matendo yako inawafurahisha watu? Jiulize, matendo yangu inaweza kusaidia mtu kumfata Yesu? Jiulize, matendo yako inaweza saidia watu ya jamii wako kuokoka? Watu wa jamii yako wanaweza kumpokea Mungu kupitia tabia zako? Wewe ni nuru pale nyumbani. Ni wakati wa kutafakari. Mwambie Bwana nisaidie.
Asante mfalme wa ajabu,
Mwambie Baba siwezi.
wewe Bwana mabwana, nakushukuru.
Mwambie Mungu naishi katika dunia ambayo majaribu ni mengi.
Bwana mabwana, tegemeo na
Mwambie Baba nilikuwa nafikiria niko hai, kumbe mimi nimekufa.
mfalme wa ajabu, nijalie
Niko natembea nafikiria niko hai, kumbe mimi ni mufu kwa sababu ya matendo yangu machafu. Mwambie Baba nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Baba niwezeshe. Mwambie Baba nibadilishe, maana wewe unaweza. Asante Mungu wetu. Asante Baba.
Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi.
Asante Bwana, asante Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana.
Yani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia,
Uchungu,
na shida za huko zitakwisha milele, nitashangilia.
uchungu,
Uchungu na shida za huko zitakwisha milele, nitashangilia. Bwana unayo magari maelfu na ndege linalonifaa, unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni.
unicha, Wewe ni Mungu unastahili sifa na utukufu.
Asante mfalme mwema, asante mwaminifu, asante Baba wa uwezo, asante Muumba na mkombozi wetu.
Hakuna kulinganisha na wewe Baba. Tunasema asante Yesu, matendo yako ni makuu kuzidi mwanadamu Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante kimbilio, asante tegemeo.
Ni nani ambaye kulinganisha na wewe Baba?
Baba, tunakutukuza, tunasema asante, maana utaweza.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Ulisema heri mwisho kuliko mwanzo Baba, na ndio maana Yesu tunakuachia vyote mikononi mwako Baba.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Yawe, asante Dadi, asante Muumba na mkombozi wetu, asante Mungu mweza wa yote.
Tunapoanza pamoja nawe, umalize pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasema asante kwa yote, kwa makuu na maajabu ambayo unatutendea usiku na mchana.
Oh Yesu, saidie Bwana.
Ni nani ambaye atalinganisha na wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Asante mfalme mwema,
Uzima ni wako Baba na uwepo ni wako Yesu.
asante Bwana Yesu.
Tunapopumua hata leo Baba, ni kwa neema yako Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana. Oh Yesu Kristo, neno lako lina uwezo Yesu.
Mtakatifu, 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 Mungu mweza wa yote.
Ni wewe Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunakuabudu Baba, tunakutukuza.
Mose 24 wakashuka kiti chako cha enzi na kusema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema.
Baba, tunasema asante, matendo yako ni ya ajabu.
Asante Baba, maana ulituwezesha kuanza pamoja na wewe. Asante kwa ajili ya neno lako ambao umenena nasi Baba.
Oh Yesu Kristo wa Nazareti, mtakatifu mwenye rehema, Mungu wenye nguvu.
Tunaomba msaada wako Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaomba utusaidie.
Ah, Bwana wa majeshi, kuwa pamoja nasi Baba, tunapotoka tunapoingia nyumbani Baba, kuwa pamoja nasi, kwa kuwa wewe tunajua Baba, tunapoanza wiki inakuja Baba, tunaacha vyote mikononi mwako.
Wacha Baba tuwe nuru, wacha Baba tuwe barua ambao watu wote watakaotuona wakaweze kuisoma na ikaweze kuwasaidia. Baba, asante kwa ajili ya wapendwa wanaotutazama. Baba, asante kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa.
Utulinde tuingiapo nyumbani, utulinde tunaposhinda katika manyumba zetu, kwa maana ni wewe Baba unatenda makuu na maajabu katika jina lako Yesu Kristo.
Tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wale ambao wamekata tamaa ya maisha. Naomba Baba kawarejeshee tumaini. Baba, asante kwa ajili ya wale ambao wamefungwa.
Baba, ninasema asante kwa kuwa wewe Bwana unatosha.
Mungu wetu, una uwezo wa kufungua na kufunga. Wafungulie milango ya gereza, maana uweza na nguvu na mamlaka zina wewe.
Oh, asante Jehova. Tunaposoma neno lako ninasema ni nani kama wewe Yesu?
Baba, asante kwa wote waliokata tamaa, uwarejeshee tumaini Mungu wetu.
Ulisema tuzidishie upendo katika ndugu zetu.
Jehova, kumbuka yatima Baba, kumbuka wajane Baba, kumbuka disable, kumbuka nchi ambazo zinakosa amani Bwana.
Baba, tunasema asante Yesu. Bwana, tunasema asante Baba. Kuna wengine wasiojiweza Baba, walinde, wapatie nguvu na utukufu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Especially tunaomba kwa ajili ya nchi ya Kenya. Baba wa upendo, mfalme wa amani, ulikuja ili tuwe na amani na tuwe nao kwa utele Bwana.
Baba, tunasema asante Yesu.
Amani idumu katika nchi ya Kenya, amani katika jamii, amani katika familia, amani katika ndoa ambazo hazina amani, amani katika makanisa.
Oh, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana unastahili Yesu, unastahili Baba,
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu Bwana utatenda zaidi ya yale ambayo tunaomba.
katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wewe ni uwezo wa vitu vyote Bwana. Baba, unaona magonjwa yetu hatuwezi yakaona.
Tunakushukuru maana tulikuahidi tutakapofika mwisho tutasema ni asante.
Baba, linda wagonjwa wote Yesu Kristo, walinde, wapatie nguvu na utukufu.
Asante kwa wakati mwema, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa msamaha wa dhambi.
Linda wajawazito wote Bwana, wapatie nguvu na ushindi, hata ambao kufika kujifungua Baba, acha wajifungue na amani na baraka.
Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu kwa sababu wewe ni mwema.
Linda watoto ambao wako ndani ya tumbo Yesu, walinde, wapatie nguvu na ushindi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini.
Baba, tunasema asante
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana
Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
And the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.